Muungano wa Wazalishaji wa Mifuko Mbadala upo kwa ajili ya kutetea maslahi ya sekta ya mifuko mbadala, kuzalisha mifuko, kufanikisha mafunzo ya utengenezaji wa mifuko mbadala, kushirikisha taarifa za namna ya kupata malighafi na teknolojia ya kutengeneza mifuko mbadala na kutetea uharibifu wa mazingira. Mifuko mbadala ni ile ambayo inaruhusu matumizi ya zaidi ya mara moja na mwisho wa maisha inaweza kurejelezwa na hata kuoza kwa udongo, mbolea. Na mingi inatengenezwa kutumia karatasi, kitambaa cha nguo, vikapu vitokanavyo na mikeka, pamba, kamba za katani na kitambaa laini. Kuhusu mifuko ya plastiki. Mifuko ya plastiki ambayo zaidi ya asilimia 80 imekuwa ikiagizwa kutoka nje ya nchi imepelekea madhara mengi makubwa na mifano kadhaa tunayo. Mifuko ya plastiki imekuwa chanzo cha kuziba kwa mitaro ya mifereji, mitaro ya maji machafu, jambo ambalo limekuwa likisababisha mafuriko sehemu nyingi katika nchi yetu. Lakini pia mifuko ya plastiki imepelekea uharibifu mkubwa wa miundombinu na kupelekea serikali kuingia gharama kubwa sana kuirekebisha. Na kwa msimu huu wa mvua, ninyi wenyewe mmekuwa mashuhuda katika maeneo mbalimbali ya Tanzania, lakini pia kwa hapa Dar es Salaam. Mifuko ya plastiki inapoliwa au kumezwa na wanyama hupelekea kifo. Na hii mifano mingi pia imekuwepo kwa upande wa ndege, wanyama baharini, kasa, lakini mbuzi, tembo na wanyama wengi mbalimbali hufa kutokana na kitendo cha wao kula au kumeza mifuko hii ya plastiki. Mifuko ya plastiki ipo mingi sana baharini kiasi kwamba kwa takwimu inasema kwamba imekuwa mingi na ifikapo mwaka 2050 inawezekana kuwa kuna mifuko mingi ya plastiki baharini kuliko samaki. Na hii imekuwa ikisababisha pia kuwa mazalia ya samaki na viumbe mbalimbali vinavyopatikana baharini. Kwa hiyo ni janga kwa taifa na kiuchumi kwa ujumla. Moja ya madhara mengine katika madhara ya mifuko ya plastiki ni kwamba mifuko ya plastiki haiozi kwa haraka. Inakaa zaidi ya miaka 500 na ikimeguka meguka inaachilia vipande vidogo vidogo vya plastiki ambapo mimi na wewe tumeshavila kupitia samaki, nyama ya ng'ombe na viumbe wengine. Hivyo tunaomba wananchi kuunga mkono juhudi za kutokomeza mifuko ya plastiki ambayo madhara yake ni makubwa kiafya, kiuchumi na kimazingira. Na kila mmoja ajikite kutafuta namna ya kushiriki hii fursa kubwa na pana ya kutengeneza mifuko rafiki wa mazingira. Tunashukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira na watendaji wake wote